Live na Gee Roundup.
Hey, mambo vipi ji?
Safi, wema afande.
Poa poa, niambie.
Okay, so afande bana, nimekupigia kidogo hapa kwa sababu nilikuwa natafuta mtu wa kujadili naye kuhusiana na kinachoendelea kwa wenzetu huko juu.
If you want to really see something that's said, take a look at what happened.
Wewe ni moja ya watu ambao naweza nikadiscuss nao nikapata mawazo yao, yaani just tu kujua nini wanawaza kuhusiana na kinachoendelea kwenye uchaguzi wa Marekani sasa hivi.
Eh.
Na sasa hivi unaona wakielekea kwenye uchaguzi, Rais Trump kakoswa risasi ya sikio. I hope unafuatilia.
Ya, nafuatilia sana.
Moving his hair. Hold, hold. When you're ready, on you. Let me get my shoes. Let me get my shoes. I got you, sir. I got you, sir. Let me get my shoes, sir. Hold that in your head. It's bloody. So we got to move to.
Na umeona pia chama pinzani ni ambacho chenyewe wao ndo wanasapoti mambo ya bunduki, hao ndo wamepiga, ndo hao gani imewapiga.
Ya Republican. Ya, mimi nafikiri kama ulivyosema hata kwenye wimbo wa bila Marekani nilitoa tahadhari mwanzoni kabisa
Acha utemi wa kizamani, kudili na mambo ndani ya nchi nyingine duniani kwa sasa haiwezekani. Marekani, unajua nini nachotaka kusema, hata kwako sio kigeni.
kwamba Marekani kama Marekani sasa hivi sio wakati sahihi wa kuingilia sana mambo ya nchi nyingine ya ndani, kwa sababu tayari dunia haionekani kuwa na mkubwa mmoja, kwa maana kuna superpower nyingine zimeibuka. Kwa hiyo nafikiri sio wakati sahihi kwa Marekani kujiingiza kwenye siasa za nje kwa kiasi ambacho inafikia tu mpaka wanashindwa kufanya mambo yao ya ndani, kwa sababu kama unavyoona sasa hivi Marekani kwenyewe kuna shida ya umaskini. Umaskini wa Marekani umeongezeka, watu ambao homeless wameongezeka, yani kila kitu Marekani sasa hivi imekuwa katika hali ambayo shida nyingine zilikuwa ni za Afrika, sasa hivi ziko kwa Marekani moja kwa moja, hata kama wao wana utamaduni wao mzuri kutokutangaza mambo yao ya ndani, hasa yale mabaya, lakini tayari uchumi wa Marekani umesheki, lakini pia uchumi wa mtu mmoja mmoja Marekani pia umetingishika kwa sababu ya haya mazingira ya Marekani kuingilia siasa za nje. Kwa hiyo nadhani ujio wa Trump na Biden kipindi hiki, kinachowashindanisha wao mpaka sasa hivi ni kwamba Trump anaonekana kutoka chama cha kitajiri ambacho kimekuwa kikipendelea kuwepo na bunduki, hasa bunduki za kivita kama ile iliyofanya tukio juzi, ambao mara nyingi chama cha Democratic cha kina Biden kimekuwa kikikataa zile bunduki kikisema zisifikie kwa raia, sababu ni maalum kwa ajili ya majeshi. Lakini hawa chama cha kina Trump Republican wameonekana kuwa kupigia debe zile bunduki ziendelee kuwepo kwenye mikono ya watu.
Live na Gee Roundup.
Hatari za huko ni nini? Tuanzie kwenye ishu ya usalama, ulinzi na usalama.
Huku ni zaidi bunduki, lakini kuna maeneo kama huku kuna sehemu hiyo inaitwa downtown au Montgomery huko mji mkuu huku kuna watu wanaitwa Wanugu, hilo tunaliweka chini ya kabini ya Black America. Black America most of them ni wavivu kufanya kazi, unanielewa, na most of them ni haters wa Waafrika wengine, lakini they need a good life. Sasa hao wenyewe wanadili na pesa, ndio maana sasa hivi Marekani kamtindo ka pesa kamekuwa kagumu zaidi, wengi wanatumia card.
Na by the way, bunduki kwa Marekani zipo nyingi. Wanasema Marekani bunduki ni nyingi kuliko idadi ya wananchi wao, kwamba kila mwananchi ana bunduki tatu. Yaani kuna hadi za akiba.
Inawezekana kwa sababu mimi mtu kama mshemeji yangu unakuta anamiliki bunduki tatu. Yani for what?
You see?
Yani lakini unaona za nini?
Ila juzi baada ya kukosakosa kwa Trump imeonekana wao sasa wameshtuka, wanajaribu kuona watumie njia gani ili kuweza kuzuia hizo bunduki zisisambae. Kwa nafikiri ujio wa Trump sio tu kuzuia bunduki kutasaidia, lakini pia hata kuzuia vita za dunia, sababu imeonekana pia kwenye mtazamo binafsi wa Trump na chama chake, hata vita ya Ukraine wanaipinga. Umeona bwana, hata vita ya Ukraine wanaipinga. Kwa hiyo nadhani kinachoendelea sasa hivi kwa Marekani ni kumchagua, wanafikiria namna kumchagua mtu ambaye atawaondoa kwenye siasa za kupigana vita vingi nje ya nchi, atarudisha katika hali ya kusema kwamba Marekani kwanza, kitu ambacho tayari Biden anaonekana kukishindwa kwa sababu anaonekana ni mkumbatia vita, lakini Trump anaonekana kuwa yuko tayari kumaliza vita. Hata ukiangalia mgombea mwenza wake anaonekana ni JD yule, anaonekana ni mtu ambaye hapendi vita, sera zake ni za kuchukia vita. Kwa nadhani uchaguzi wao umeegemea kwenye eneo hilo kwamba Nani atakayerudisha Marekani katika mstari wake, kwa maana iache vita vya nje, ijijenge, iendelee kuwa super power, au la sivyo endelee na vita vya nje na vikwazo ambavyo matokeo yake vikwazo vile vinawaumiza sana Marekani wenyewe na washirika wake kuliko yule waliomwekea, kwa maana Urusi na wengine kama Irani, China na kwingineko.
Wow, I say afande, kwanza niseme tu ukweli nikupongeza na umenisurprise kwamba kumbe unafuatilia siasa ya Marekani deep kiasi hicho, na inazidi yule anayesikiliza hapa nadhani atajua kwa nini uliandika ule wimbo, haikuwa tu bla bla.
Bila Marekani, nini Marekani?
Kusingekuwa na vita Afghanistan, hata Somalia ingetulia.
Tazama Libya, mpaka leo hakuna jipya tangu walipovamia na dunia ikishuhudia. Mwanzo walituambia wanakwenda kuikomboa, kujenga demokrasia, lakini wakaibomoa.
Live na G Roundup.
Okay, so kwa sisi ambao ni Waafrika kwa muda mrefu ambao tumekuwa tunachagua hivi tuende China, hivi tuende huku, kwa sababu kuna hizi security order, kuna economic order, alafu kuna technology order ambayo China ameishika sasa na Marekani ananyang'anywa, anajaribu kuzichukua anashindwa. Sisi wa Afrika unahisi tuchague wapi?
Ya, nimekuwa nikizungumza mara nyingi, sisi kama mataifa maskini, nakumbuka kutoka fulani ndugu yangu Zitto Kabwe wakati vita ya Ukraine imeanza tu, nadhani walipata udhamini yeye Zitto na wanasiasa wengine wa upinzani katika nchi za Afrika wakapata udhamini wa taasisi kutoka nchi za magharibi, kwa maana Marekani na Ulaya, wakaenda Ukraine kushuhudia vita kwenye mji mmoja wa Zaporizhia nadhani kipindi kile.
Hivi karibuni viongozi wa kisiasa kutoka vyama vya upinzani vya kusini mwa jangwa la Sahara na hasa yakitajwa mataifa ya Zimbabwe, Angola, Zambia, Uganda, Tanzania wametembelea nchini Ukraine katika ziara iliyoandaliwa na wakfu unaoongozwa na rais wa zamani wa Nigeria Olusegun Obasanjo Brenthurst. Ikumbukwe tu sehemu kubwa ya Afrika haiungi mkono upande wowote katika vita vya Ukraine.
Baada ya kushuhudia ile vita, kina Zitto wakatoa tamko, na yeye Zitto akatoa tamko kwamba anapendekeza Afrika nzima na Tanzania ikiwemo zilaani uvamizi wa Urusi ndani ya Ukraine, lakini pia ziunge mkono moja kwa moja Marekani na washirika wake kwa vita vya Ukraine.
Moja kwa moja nazungumza na mmoja wa washiriki wa ziara hiyo, kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe.
Hili ndio tatizo kubwa sana ambalo linapaswa kuelezwa kwa uzuri. Unakuwaje hauna msimamo kwenye masuala yanayohusu uvamizi? Yaani mfano dunia ingesema haina msimamo wakati wa mauaji ya kimbari ya Rwanda, Waafrika tungeielewa dunia. Kuna nchi moja imevamia nchi nyingine na kutaka kuichukua nchi nyingine. Umevunja sheria za kimataifa kuhusiana na mipaka ambayo tunatakiwa tuheshimu mipaka. Sasa katika mazingira kama hayo, unakuwaje huna upande?
Mimi nilirudi kama unavyoniuliza, kama nilimwambia Zitto hakuwa sahihi, kwa sababu sisi kwa kipindi hiki ambacho dunia haionyeshi na mshindi wa moja kwa moja kwenye swala la uchumi, teknoloji, hata kijeshi na hata kisiasa, nadhani sisi ni sahihi kuwa neutral kama tulivyoachiwa na wazee wetu, kuangalia ni upande upi ambao na maslahi yetu ya moja kwa moja kwa namna gani, kuliko kusema tu moja kwa moja. Mimi labda tuseme sisi tuko upande wa kama hata rais wa Kenya Ruto, nadhani naweza kuona kinachomponza kwamba alionyesha kuunga mkono moja kwa moja magharibi na kulaani Urusi pale UN, wakati nchi nyingine zote zimeamua kukaa kimya, wao wakajitokeza mbele mbele kama Kenya kusema sisi tunalaani Urusi. Matokeo yake juzi analalamika mara Warusi wanasababisha machafuko nchini mwake, jana anasema sio Marekani wanasababisha machafuko nchini mwake. Kwa hiyo ukionekana kuwa upande wote kipindi hiki wewe ambaye hauna nguvu, manake umechagua upande, unachagua kushindwa.
Live na G Roundup.
Tuangalie upande ambao ni sahihi, ingawa kiuhalisia hatuwezi kuendelea na upande wa zamani, kwa sababu unasema kwamba ili upate matokeo tofauti lazima ubadilishe mtindo wa unachokifanya. Kama ulikuwa unalima eka moja, hasa ulime eka mbili upate zaidi ya pale. Kwa hiyo ukiangalia sisi hapa toka miaka 50 ya uhuru tumekuwa tukiwa chini ya mataifa ya magharibi, kwa maana Marekani na washirika wake, lakini hakuna maendeleo. Unashuhudia kwamba wale viongozi ambao wanafanya ufisadi mkubwa ndio kwanza wanakwenda kuficha hela kwenye mataifa yao ya magharibi, hela za maskini, hawafanyi kitu, na wakiwa rafiki yao mkubwa akiwapa rasilimali za nchi yake, hata akiua watu, akiwa dikteta hawekewi vikwazo kwa sababu ni rafiki yao. Kwa hiyo nadhani sisi tuangalie upande ambao kipindi hiki unaonekana wazi kwamba makubaliano yao ni ya 50 kwa 50. Kwa hiyo nafikiri hicho ndio kitu cha msingi kuliko kuchagua upande ambao ni kwa sababu tu pekee tumezoea au labda kwa sababu umekuja juu. Tuangalie 50-50 tunapata wapi.
Okay, afande, nikikusikiliza ni kama unasema tukae katikati, lakini at the same time unasema isiwe Marekani. Sasa hiyo argument ya huo ukatikati, si unaona kwamba kuna wakati mbeleni tutalazimika kutokuwa popo, yani inabidi tusiwe vuguvugu, tuwe baridi au moto. Kwa mfano, unakumbuka mgogoro ambao uliingia kati ya Huawei na Marekani, na unaona kinachoendelea kati ya TikTok na Marekani pia pale pale.
Ndio. TikTok. Yeah.
Maanake itafikia sehemu kwamba haya makampuni, umeshika simu yako hivi, kuna TikTok ambayo inawezekana ikawa haisapotiwi kwenye simu za Marekani. Itafika mahali kwamba inabidi utumie mpaka Google, tutumie Google ya China. Sasa ikifikia kwenye hiyo level kwamba Marekani amekabwa mpaka akasema sasa natumia silaha zangu za mwisho, kwa sababu battleground sasa hivi sio tena sehemu za vita, ni akili zetu, jinsi ya kuwin kama soko.
Ndio.
Do you think tutaendelea kukaa katikati? Huo katikati unawezekana?
Hapana, hapo Grayson umeongea kitu cha sasa, hapo umeongea mbele ya nilivyofikiria mimi. Ina maana hapo tunakuwa tumefika mwisho wa vita. Ikishafikia hali hiyo, maana yake Marekani atakuwa ameonekana kushindwa kila upande, kama inavyoonekana sasa hivi kwenye upande wa masuala ya kiuchumi na masuala ya kwenye uwanja wa vita kule Ukraine, hata kule Gaza kule tumeona Iran anavyoweza kutetemesha Israeli kipindi hiki tofauti na zamani. Kwanza kwa kifikia wakati huo ni lazima tuchague upande ambao nadhani bila shaka utakuwa ni upande ambao umeshinda kwenye vita vya teknolojia, vya kiuchumi, hata kisiasa, kama inavyoonekana sasa hivi tunapoelekea kwamba kwa asilimia kubwa Afrika sasa hivi inaonekana kuendelea kuegemea sana upande wa China na Urusi, kama unavyoona Afrika Magharibi kwenye nchi ambazo zilifanya mapinduzi kama Burkina Faso, Mali, Guinea na hata Ivory Coast nani, tumeona juzi hapa uchaguzi wa Senegal, umeona kwamba sasa hivi Afrika inaanza kuona pengine ule ukoloni ambao ni nchi za mabeberu ambao walitutawala zamani kwenye ukoloni wetu na Marekani wamekuwa hawana faida ya moja kwa moja, kwa sababu tayari na wenyewe wamebanwa mbavu, kwamba kuna mahali ambapo hawawezi kufanya kitu mpaka wapitie go ahead ya wenzao. Kwa nafikiri sisi tunachagua upande kipindi ambacho tayari tumeona kwamba mshindi ni nani. Lakini wakati huu ambapo vita iko uwanjani sio sahihi kuchagua upande. Leo ukifikia mwisho tukaona kweli hapa sasa China yuko hapa, hapa kweli sasa Russia yuko hapa, hapo tutakuwa na nafasi ya kuchagua upande. Kipindi hiki sisi bado ni maskini, tuendelee kuangalia ni nani atakuwa nani baadaye. Ila kipindi hiki tuendelee kuwa neutral tu.
Live na G Roundup.
Okay, so kuelekea mwisho afande, nataka kusikia maoni yako kuhusiana na unahisi ile risasi itamuingiza Trump madarakani kweli?
Ya, nataka niwe mkweli kwamba hata ukiangalia upande wa Biden wenyewe wameishiwa pumzi sana baada ya ile risasi, ingawa nao inaweza ikawa na faida kidogo, kwa sababu baada ya tukio lile uliona Biden alipolipokea, alipolizungumza,
An assassination attempt is contrary to everything we stand for as a nation, everything. It's not who we are as a nation. It's not America. And we cannot allow this to happen. Unity is the most elusive goal of all, but nothing is important than that right now, unity.
ni kama alikuwa anajaribu kuliunganisha taifa. Kwa hiyo inawezekana watu wengine wakapata imani kwamba kumbe Biden bado ana nguvu na ana fikra sio kama
Na yeye anaugua corona, ametangaza anaugua corona.
Sasa hapo mimi nachokiona kuhusu kwenye swala la corona, nimekuja kupata picha nyingine ya mbele zaidi zaidi Grayson, kwa sababu wenzetu hawa wana tabia ya kuona kama mzee yule ana akili ya kizee, anang'ang'ania kitu ambacho wamependekeza wengi wanaomshauri bwana acha acha, kila inaonekana kwamba hasa anachokifanya sio akili yake, ni utoto, sababu mzee anarudi kuwa mtoto. Kwa nafikiri hii swala la kumpa na corona ni ile hali ya kushinikiza kwamba sasa kweli bwana wewe watu hawakutaki, sasa ondoka. Ndio maana nafikiri hata hii ya corona imetangazwa haraka, ni kama vile kumwambia bwana mzee wewe usikii bwana, hebu ondoka bwana. Yaani hii ni kama kumpa mkono wa kwaheri yeye.
Kwa hiyo afande unasema ile ni njama ya hiyo corona tuliosikia, ni inawezekana ni jamaa wa usalama amekaa, wazee wa nyuma ya pazia wakasema okay, huyu mzee tumpe ile ashindwe kuendelea na kampeni, tubadilishe mtu.
Kwa sababu wale wenzetu wanaongozwa na dira ya taifa, sio ya chama. Inawezekana Republican wana sera zao na Democratic wana sera zao, lakini baada ya kuwa wameshachaguliwa wanataka kufuata ile dira ya taifa la Marekani linataka tuende vipi, dira yao. Kwa hiyo nadhani kwenye dira yao mimi naokea sana kwamba amegundua kwamba huyu mzee, sababu mwisho wa siku sheria yao ndio inawabana kwamba ni lazima yeye mwenyewe akubali na aandike kwamba nimeacha. Sasa utamlazimisha mtu kama yule ambaye kishakuwa vile, matokeo yake sasa yule mzee analeta uzee, analeta kutokana, nafikiri dira ya taifa imeamua kumweka kando, sababu ile swala la risasi yenyewe ya Trump ilishamtoa kwenye reli, swala la risasi. Sasa hili la corona ni kama vile bwana wewe mzee usikie, kila ukiuliza usikie, mimi na Nancy Pelosi wamemuomba, Wamemuomba mpaka wadhamini wakubwa wa chama chake kwenye uchaguzi, amemuomba ajiondoe, bado hataki. Kwa nafikiri wameamua kutumia dira ya taifa, bwana huyu mzee apigwe chini tu, ndio kinachoendelea. Ule ni janja ya nyani, sisi tulishashtuka bila Marekani.
Naomba niite ni Afande Sele conspiracy theory lakini ume make sense sana, na I think nilikuwa sahihi sana kumtafuta mtu mmoja wa kujadili naye kinachoendelea, kwa sababu tunaizungumza zaidi kwenye show, na kiukweli umetupa madini sana.
Yeah.
Shukrani afande.
Poa poa Grayson bwana, salimia sana ndugu zangu wote South Africa.
Baada ya kila ya bila Marekani nini kinakuja?
Grayson, sio nyimbo yenyewe kubwa sana, kwa bado naitafakari. Vitakuja tu sasa hivi sija Maana leo yasema ndo sasa hivi yanatokea moja baada ya jingine, yanaenda kama yalivyo.
Na Marekani ndo kwanza kumekucha.
Hatukupitisha neno mle yani.
Kwa pamoja sana afande.
Hii ni madini.com.
Marekani tunaongea.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.